Watu wawili walikuja ofisini kwangu, niliwapa ushuhuda juzi.
Two people came to my office. I gave a testimony 2 days back.
Mtu na mke wake, mume amebeba mtoto
A man and a wife. The man was carrying a child and the wife was carrying a child.
na mke amebeba mtoto. Wameomba appointment, wakapenya penya mpaka wakafika,
They asked for appointment. They went around and came to me.
wakakaa kwenye kiti.
They took a seat.
I said, "Evangelist,
They wakasema, "Evangelist, we are here."
tumekuja." Ambia karibuni.
I said, "Welcome.
Mnaitwa nani?
What's your names?"
Wakajitambulisha.
They introduced themselves.
Wanatoka wapi?
"Where are you from?"
Wakajitambulisha.
They said.
Mchungaji wao ni nani? Wakajitambulisha.
They mentioned their pastor also.
Nikauliza, mmenifuata mna shida gani?
Asked, "What's your problem?"
Wakasema tumekuja kukuomba ushauri maana tunataka tuachane.
They said, "We've come to ask for your advice because we want to divorce.
Yaani unavyotuona hapa tunaachana.
As you are seeing us here, we are divorcing."
Mimi nikacheka.
I laughed.
Nikasema wanaoachana wanafuatana kama kumbikumbi hivi.
I said, "Those who are divorcing, do they follow each other like the ants?
Hivi unafahamu wanaoachana?
Do you know people who are divorcing?
Yaani mnaachana, mmebeba, huyu amebeba mtoto begani,
You are divorcing, this one is carrying the child of the shoulder, the other is carrying the child of the stomach to the office of the pastor.
huyu mwingine amebeba kwenye tumbo, mpo hadi kwenye ofisi ya mchungaji. I say, sir, madam, wakati nawasikiliza namna hii, nikamwambia Roho Mtakatifu, hichi ni kitu kipya hiki.
I say, "Baba, Mama," as I was listening to them, I said, "The Holy Spirit, this is a new thing.
Mimi najua wanaoachanaga wanaachanaga kimya kimya.
I know people who divorce, they do it quietly.
Tayari mwenzako yuko Songea, ukamlete na greda.
Already someone is in Songea. And you meant to bring him down, you have to take the bulldozer.
Tayari mwenzako yuko nani? Arusha.
Already someone's in Arusha."
Nikamwambia Mungu, hii picha mpya.
I said, "God, this is a new movie.
Najua sio tu natakiwa niwasaidie hawa, kuna kitu natakiwa nifundishe leo hapa.
I know. I don't just have to help them, but teach me something here."
Wakati nawaangalia, unajua kuna wengine hata wamekuja hapa leo, yamkini wanandoa, yani wamefanikiwa hadi kuja na bado wana wazo la kuachana.
As I beheld them, some people when they are here today, private they are couples. They are here, but they think about divorcing.
Nisikilize kwa makini.
Listen attentively.
Wakati nawasikiliza wale watu, Roho wa Mungu akaniambia, muulize huyu dada, baba yake na mama yake wako wapi?
As I beheld those people, the Spirit of God told me, "Ask this sister, where is the father and her mother?"
Nikamuuliza yule dada, baba yako na mama yako wako wapi?
Ask the sister, Where are your father and mother?"
Ha, waliachana siku nyingi tangu niko mdogo.
She said they divorced themselves from the time I was a child.
Baba yangu alikuwa mkorofi, wakaachana, nimeelewa na mama tu, sijuagi baba alipo.
My father troubled someone, so they parted.
Nataka kujibu, Roho wa Mungu akaniambia muulize na huyu mwanaume.
As I want to answer, I was said, "Ask the man."
Nikamuuliza na yule kijana, baba yako na mama yako wako wapi?
I asked that young man, "Where is your father and mother?"
Akasema nao walishaachana ingawa baba yangu alishakufa.
He said, "They also divorced, although my father is late."
Alafu Roho wa Mungu akaniambia hivi, wako kwenye uwanja wa vita na hawajui.
The Spirit of God told me, they're in the battlefield and they are not aware.
What have been destroying their fathers, what have been destroying their mothers is there now to destroy them.
Ambacho kimeharibu baba yao, ambacho kimeharibu mama yao, ndicho kiko hapo kuharibu pia.
It is possible for you to be in a war ground. It is possible for you to be in a war ground
Inawezekana kabisa ukawa katika uwanja wa vita
and you are unaware.
na haufahamu.
Itakachotokea ni nini?
What's going to happen is you'll have human reasons.
Utakuwa na sababu za kibinadamu. Huyu mwanaume ni mbwa kabisa.
This man is completely dog.
Huyu mwanamke ni ng'ombe kabisa.
This woman is a cow.
You are giving physical reasons in a war ground.
Unatoa sababu za kimwili katika uwanja wa vita.
Nikawaambia nyinyi watu, hii ni tafsiri ya wazi.
I told them, you people, that means openly,
Mpo kwenye uwanja wa vita na hamuelewi kwamba mpo vitani.
you are in the battlefield and you are not aware you are there.
Lazima muamke.
You must wake up.
Hapo ndipo Bwana akaniambia mwambie huyu mama
Now the Lord told me, tell this woman
awaangalie watoto wake.
to look at the children.
Nikamwangalia yule binti nikamwambia, hebu muangalie, angalia watoto.
I told that lady, just look at your children.
Nafikiri watoto na miaka kuanzia 8 au 9 au 10, I don't know.
The children like maybe 8 or 9, 10 years.
Wako wawili.
There are two of them.
Nikamwambia umewaona? Akaniambia nimewaona.
I said, "Do you see your children?" He said, "Yeah."
Roho wa Mungu akaniambia hivi, mwambie quitting is not ending.
The Spirit of God told me, tell her, kuondoka sio mwisho.
Kama ambavyo baba yako na mama yako walipigana kwenye ndoa ikawashinda, leo hii na wewe mtoto unapigwa unashindwa, hawa watoto mliokuja nao madhabahuni nao watapigwa watashindwa.
Just as your father and mother fought in the marriage and they broke, the children will bring here, they'll also face the same thing. They'll fight their marriage.
Quitting is not ending.
Kuondoka sio kumaliza.
You are just allowing it to have root on it.
Unaruhusu tu ili kuwe na mizizi.
Kwa muda mdogo nimehubiri, nimekutana na kesi za watu kuachana. 99% I come to realize Satan is in a serious war with the married people.
In a short time, I've been having these cases of people want divorce. I've come to know that.
That's why if you are married
Ndio kusema kwamba kama umeoa
au umeolewa, lazima ujue vita yako sio ya kawaida.
au umeolewa, you must know your battle is not usual.
Unajua watu wengi wakishaolewa na kuoa wana relax.
Many people, if they marry, they have arrived.
Wanaona wamefika. Sawa, wanashambuliwa.
The moment they are attacked, they don't understand.
Hawaelewi tena wanapotakiwa kwenda. Wanaanza kusema hili limeniumiza sana.
Safari hii nimeumia sana. Wewe ulipoolewa ama ulipooa umeongeza uwanda wa vita.
When you got married or when you married, you added the battlefield.
Ndio maana lazima ujue namna unavyoomba kabla ya kuolewa, namna ya unavyoomba wakati wa mchakato wa kuolewa, namna utakavyoomba siku ile unavyoolewa, na namna utakavyoomba kwenye ndoa yako ni namna tofauti kabisa.
This you have to know how you pray before you get married, how you pray at the process to get married, how you shall pray the day when you marry, and the way you shall pray throughout your marriage. These are completely different phases.
Huwezi kuomba kama mchumba wakati una mke na mume.
You can't pray like a fiancé while you have a husband or have a wife.
Vita ya wanandoa ni kubwa zaidi ya vita ya wachumba.
The battle of spouses is very great than the battle of the fiancés.
Wachumba hawajaingia kwenye agano lolote, lakini hao wanandoa hao wako kwenye agano na shetani yuko kinyume na hilo agano.
Are those in courtship that have never entered any agreement? But these married people, the couple, are in a covenant. And Satan is against that covenant.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Nataka ujue ya kwamba muasisi wa ndoa ni Mungu mwenyewe,
I want you to know that the author of marriage is God himself, not a man.
si mtu. Mungu mwenyewe.
God himself.
Yeye ndo akasema na tumfanyie msaidizi wa kufanana naye.
He's the one who said, let's make a helper that's comparable to him.
Jambo la pili lingine nataka uelewe,
The second mystery I want you to know,
mwalimu mkuu wa ndoa
the great teacher of marriage is God himself.
ni Mungu mwenyewe. Usiangalie familia yako ilivyoharibika, wewe anza kuunda ya kwako.
Don't look at how your family destroyed. Begin to create your own.
Shida sio familia uliyotoka.
The problem is the family you are coming from.
Shida ni kile utakachokiendeleza wewe.
The problem is what you are going to continue.
Kama wao waliharibu, wewe haina shida.
If they destroyed, no problem to you.
Wewe unaweza ukaanza kitu kipya.
You can begin a new thing.
Wewe Mungu anaweza akakusaidia.
God can help you.
Kama unanielewa sema amina.
If you understand, say amen.
Mwalimu mkuu wa ndoa ni nani?
The great teacher of marriage is God himself.
Ni Mungu mwenyewe. Kwa tafsiri nyingine, ukitaka ukae vizuri,
In other words, if you want to be safe, you must be aligned with God.
lazima ukae vizuri na Mungu. Nataka pia ujue, tambua wakati wa ndoa yako
I want you also to know that the time of your marriage,
inahitaji kukombolewa
you need deliverance and to be prayed for.
na kuombewa. Unajua kuna watu wengi hawajui kutofautisha scenario.
You know, many people don't know to differentiate
Ndoa inafika mahali inahitajika kuombewa, yani uombe tu iokolewe.
a point where your marriage has to be prayed for to be delivered.
Na kuna mahali ndoa inafika inahitaji si kuombewa, inahitaji ukombozi.
And there's a point the marriage need only be prayed for.
It's a deliverance.
Inahitaji ukombozi, deliverance.
Tuna watu wengi wa mama hasa wenye vilio juu ya ndoa zao.
We have many people, especially women, with the cry about their marriages.
Wanawaita hadi watoto wao, wanawaambia jamani, mambo wanawashare na watoto wao mambo magumu.
They even share the bitter things with their children.
Wanafikiri wanahitaji kuziombea hizo ndoa.
They think they need to pray for those marriages.
There is a dimension you don't need just prayer, you need deliverance.
Kuna kiwango huhitaji tu maombi isipokuwa ukombozi.
Tofauti ya maombi na ukombozi najua unajua.
I think you know the difference between the prayers and deliverance.
There are dimension a certain marriage can reach where it doesn't need just prayer, it need deliverance.
Kuna viwango. Kuna kiwango ndoa inafika. Kuna kiwango ndoa inafika, hahitaji tu maombi isipokuwa kukombolewa.
Huwa nawapa ushuhuda hapa wale watu ambao walitaka kufunga harusi miaka ya nyuma.
I always give a testimony of people who wanted to wed some years back.
They were very serious, get ready for marriage.
Walikuwa wanataka kabisa kuoana.
Wamefanya harusi, wameshajichanga na wana mamilioni ya pesa zaidi ya 200 na huko.
They made some contributions, donations were made. They had billions of money being contributed.
Honeymoon yao ni Italia huko.
The honeymoon was supposed to be in Italy.
Wiki mbili kabla,
2 weeks before,
wote wawili wanasema hatuko tayari kwa ndoa.
the two said, we are not prepared to get wed.
Wameenda kwa wachungaji, wamesha cancel kwenye kanisa la dini.
They went to pastors. They canceled that in the church of religion.
Mama mkwe wao alikuwa anakuja hapa kanisani kila siku,
You know, their mother-in-law used to attend here.
akaniletea hiyo kesi.
And she brought me that case.
Kipindi kile tulikuwa tunakaa kwenye hema la maturubali kule,
That time when their tent, all of them were academicians.
wote ni wasomi, binti msomi, kijana naye ni msomi.
The lady is well educated. The young man is well educated.
Nikamwambia muite binti, binti akaja.
I said, call the lady. She came.
Nikamuuliza uko tayari kuendelea na ndoa?
I said, are you ready to proceed with this issue?
Akasema siko tayari.
She said, I'm not prepared.
Nikamwambia hebu nipe namba ya huyo mume wako mtarajiwa tumuite.
I said, give me the number.
Kumbuka kwenye dini kule kumesha kuwa cancel.
You know, in religion, they have cancelled the wedding.
Akanipa namba yule kijana, lakini akaniambia mtumishi, sidhani kama atakuja.
So she gave me the number, Of the husband to be. And she said, I don't think it's going to come.
Nikamwambia wewe nipe namba. Nikaomba, nikamwambia Bwana, naamuru huyu kijana aje.
I just said, give me the number. I said, Lord, I command this young man to come.
Nikampigia yule ni mwanasheria msomi.
I called that man, is a lawyer.
Nikamwambia mimi naitwa Evangelist Daniel Joshua.
I said, I am Evangelist Daniel Joshua.
Niko Goba Center.
I'm in Goba Center.
Kumbuka kipindi hicho sina jina kama sasa hivi. Nikikuita sasa hivi unaweza kukimbia kuja. Kipindi hicho
Remember that time? That time I had no name like now. If I call you now,
at that time I was even a boy. Oh.
muda ule nilikuwa ni kijana tu.
So akasema nakuja.
So he said, I'm coming.
Watu wote wakashangaa.
All people were surprised.
Akawasha gari kutoka mjini akaja.
So he took the car and drove.
Nikawasikiliza.
I listened to them.
Namuuliza dada, unasemaje?
I asked the woman, the sister, what you say?
Anasema mimi sina mpango.
I said, no, I have no plan.
Mwanaume namsikiliza.
The man says,
Anasema hata mimi si I don't see we can make it.
sioni kama tunaweza kufanikiwa.
Umekutana na kauli za namna hiyo?
Have you met such kind of speeches?
I don't feel that it can work.
Sisikii kwamba inaweza kufanya kazi hii.
I don't feel that we can make it.
Sidhani kwamba tutafanikiwa katika hili.
Wana kizungu chenye mapepo nyuma yake.
They have English. English demons behind them.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Kwa hiyo nikamwambia, kwa hiyo tukakaa.
I said, so we were there.
Ndio mara ya kwanza Mungu ananiambia hivi,
The first time God is telling me,
if the case is spiritual,
kama kesi hiyo ni ya kiroho,
there is no physical wisdom that can sort it out.
hakuna hekima ya kimwili inaweza kutatua.
Hapo nimeongea no almost zaidi ya 2 hours or 3 hours.
I've talked to them kwa zaidi ya masaa mawili matatu.
Najaribu kutumia maandiko.
I'm trying to use the scriptures.
Oh, ndoa ni ya baraka.
Marriage is blessing.
Shetani tu amewaingilia.
Only Satan has entered you.
Hamna anaelewa.
No one understands.
Nikasikia sauti inaniambia, if the case is spiritual, there is no physical wisdom can sort it out.
The voice told me, kama shida ni ya kiroho, hakuna hekima ya kimwili inaweza kutatua.
Nikamwambia ndugu zangu,
I told the brethren,
naomba tuombe.
please let us pray now.
Wakaniambia mchungaji omba tu.
They said, Pastor, oh, just pray.
Hamna kitu kibaya kama watu wakwambia uombe hawakuonyesha ushirikiano.
Not by thing people tell you to pray if they don't give you cooperation.
Unaweza kufikiri kana kwamba unawalazimisha. So they say, man of God pray.
You might think you're forcing them. Wakasema, okay, mtumishi wa Mungu omba.
Nikamwambia nyosheni mikono. Wananyosha mikono.
So they raised their hands.
Nikamwambia Bwana, leo gusa mioyo ya watu hao.
I said, Lord, today touch the hearts of these people.
Nikaanza kuongoza maombi.
I began to lead them in prayers.
Katikati ya maombi Bwana akanifungua macho ya roho.
Amidst the prayers, the Lord opened my spiritual eyes.
Nikamuona yule mwanaume amefungwa kwenye mkuyu, holding.
I saw that man being tied to a fig tree.
He was so tied.
Alikuwa amefungwa kwenye mkuyu.
Halafu nikasikia sauti inaniambia, kemea, iamuru miungu ya kwao imwachie.
The voice told me, rebuke, command gods, the gods of their clan, to release him.
Wako watu wameahirisha ndoa hivi hivi ninavyoongea na wewe.
People are postponing wedding.
Ni wiki iliyopita tu Mungu ametusaidia kuokoa ndoa nyingine ambayo ilifungwa siku ya Jumapili.
It's just the last week, God helped us to save another marriage.
It was almost be postponed.
Kabisa ilikuwa inakwenda kuahirishwa.
A man has his own standing.
Yule mtu alikuwa na msimamo wake binafsi.
Ngoja nimalize hii sasa.
Let me finish this one.
Nikasema kwa jina la Yesu, mizimu, mkuyu.
I said, in the name of Jesus, the ancestral spirits, the fig tree.
Unajua nasema mkuyu alafu namwangalia huyu ni mwanasheria msomi.
I say a fig tree and look at this one is a academician, a lawyer.
Yaani kitu Mungu alichoniambia na ninayemwombea havifanani.
What God tell me and the person I'm praying for resembling at all.
Niliposema namna hiyo, ghafla yule mwanaume akaanguka chini.
When he said like that,
Pu!
that man fell down.
Halafu akaanza kukusanya ile carpet ya madhabahuni.
And then
Kuna wale kuwepo hapa, apostle walikuwepo.
he started to gather that carpet on the altar.
Akaanza kuikusanya kama chita chini ya ardhi.
He began to collect, to gather the carpet like cheetah.
Nguvu za Mungu zikashuka zikamfungua yule kijana.
The power of God came down, deliver him.
Akaanza kutapika.
He started to vomit.
Nami nikasema Mungu asante, leo umejitukuza.
And I said, God, thank you. Today you have glorified yourself.
Nisikilize.
Listen.
Alipofunguka
When he was delivered, he rose.
akanyanyuka, akaniangalia, macho yameshakuwa mekundu, ametapika.
He looked at me. The eyes were red. He has vomited.
Nikamuuliza unasemaje?
I said, what do you say now?
Mchungaji nisamehe.
He said, Pastor, have mercy on me.
Anamwangalia na mchumba wake, anambia nisamehe.
He looked at the fiancé, have mercy on me. Forgive me.
Wakakumbatiana hapo.
They embraced each other.
Nisikilize, ile ndio ndoa ya kwanza nilihusika kufungisha.
That was the first marriage I was involved to wed.
Kipindi hicho sina hata vibali vya kufungisha ndoa.
That time I had no affidavit, certificates.
Nikatafuta mchungaji ambaye ana vibali, amesajiliwa na kila kitu.
So I looked for a pastor who was registered.
Alikuwa anakaa Madale, nikamwambia kuna kazi Mungu ametupa, tunatakiwa tuifanye.
He was in Madale. I said, there's work to do.
Akasema sawa. Sasa wanaenda kufungia wapi?
So where are they going to wed?
Wakaniomba wakasema sasa tunaomba tufanyie pale Kilimanjaro Hotel.
They told me, so please, we want to wed at Kilimanjaro.
Nikamwambia ndio mambo hayo.
I said, these are the things.
Kwa hiyo wakaenda wakatengeneza ukumbi kule gorofani.
So they had their hall there.
At Kilimanjaro.
Siku hiyo Bwana akawagusa.
That day God touched them.
Akasema hii gari yetu ya harusi walikuwa ni Hummer.
I said, this now
Hii gari yetu ya harusi kwa tupande sisi tunawapa nyie wachungaji kwa siku mbili.
our car. Now we give this hammer to you for 2 days.
Huwezi kuinuliwa mpaka umefanya kazi.
You can raise it until you have worked.
Wakanikabidhi Hummer.
So they gave me the hammer.
Nikahakikisha Hummer imefika Goba kwanza.
I made sure the hammer will come to Goba.
Kwa hiyo tukaenda tukafungisha ile ndoa.
So went and wed them.
Mpaka leo nafikiri wana watoto sio chini ya 4 wako kwenye ndoa yao.
Even up to now they have children.
Settled. Nini nataka niseme?
Four, then the marriage, wametulia. What do I want to say?
Wako watu wengi ambao wanakutana na vita kwenye eneo la ndoa ambalo vita hiyo inafungamanishwa na miungu.
There are many people counter battles in the area of marriage. That battle is connected to ancestral spirits.
Okay.
Okay, sawa.
Let me give you a secret.
Ngoja nikupe siri.
Miungu huwa inafanyaje vita na wanandoa?
How do gods wage war against the spouses?
Moja, miungu inachofanya inaweza kuwapumbaza wanandoa.
One, what the gods are doing, they can blindfold them.
Ndio unakaa unaolewa na mwanaume pumbavu.
You are married to a man who is a fool.
Kila kitu unafanya wewe.
You do everything.
Yeye hawazi maisha.
He does not think about life.
Hafikiri chochote.
He does not think about anything.
Au ni mke.
Or is a woman, a wife.
Naye ni kama amefungwa ufahamu, amepumbazwa ufahamu wake.
It's like the mind is blinded.
Hili ni eneo la kwanza ambalo miungu huwa inafanya.
This is the first area that the gods are attacking.
Kupumbaza fahamu za watu.
To blindfold the understanding of men.
Kuna wamama wako hapo wana mizigo hawajui wamtulie nani.
The women here are burdened. They don't know what to cast them down.
Waume zao wamekataa kusimama kwenye nafasi zao.
Their husbands that deny to stand in their position.